Kuna mengi ya kusema hapa town, ila sehemu ni moja tu, na ndiyo stori kubwa. Dalali Mtoto, Mpanda Katavi. Hawa ndio mabingwa na wauzaji wa viwanja, mashamba, kupangisha nyumba, kuuza magari, pikipiki, bajaji na vingine vingi. Unachelewa wapi? Sehemu ni moja, ni hiyo hiyo tu, kwa Dalali Mtoto.
Kwa Dalali Mtoto.
Anafanya kufanikisha kile unachokitaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624906067. Tunakwambiaje? Dalali Mtoto ndiyo suluhisho moto.
Shukrani hizi pia ziwaendee walimu wa shule ya sekondari Kapenta, walimu wa shule ya msingi Kapenta kwa ushirikiano mliouonesha. Lakini shukrani hizi ziwaendee mababa wa kiroho, makatekista, kwaya na waumini wote mlioshiriki ibada hii ya mazishi ya marehemu Aneth. Ndugu zangu, ukarimu wa mtu unapatikana kutokana na utu wake, na wanasema tengeneza maisha ukiwa hapa duniani ili baadaye hayo maisha yawe historia ya kwako pindi utakapokufa wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, napenda tukumbushe tu kuwa huu msiba, wanafamilia wameniomba niwajulishe ninyi kuwa msiba upo, unaanza leo. Msiba huu kesho utahitimishwa. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kwa njia moja au nyingine. Kuna kamati zilizoandaliwa ambazo mtaelekezwa kile kinachoendelea ili kusudi kuhakikisha kuwa tunamsindikiza marehemu, tunarudi hapa na huduma zozote zitakazokuwa zinahitajika, maana yake zitapatikana kutokana na ratiba zilivyopangwa kama viongozi wa kamati waliokuwa wameshaandaliwa. Pia niwakumbushe wakwe, kwa sababu msimu huu ni mgumu sana. Tunasema kuni zinaweza kununuliwa, lakini kuni za kuanzia tunaomba wakwe pande zote mbili, kwa kina Sichilima na kwa kina Silwamba, msaada wa kuni za kuanzia msiba huu. Ndugu zangu, maisha hapa duniani ni mafupi na hatujui ni lini na kila mtu ataenda kwa kifo kipi. Kwa hiyo kila mtu anajitahidi kujiandaa ili kusudi kuweza kufikia utukufu wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie maombolezo mema. Ni maneno walisema labda pengine, ndugu zangu, mtu akiwa mtumishi wa serikali, unapokuwa umepata msiba, ufe wewe au mtoto, lazima ukurudishe nyumbani kwenu. Huo ndo mkataba. Kwa sababu wengi walisema maneno mengi, mtoto mdogo tu ndo atarudisha. Sasa ngezika kule ni kwao, na huyo ana mkataba wa serikali, lazima arudishe mwili wa marehemu kwao. Kwa hiyo tusione kama ajabu, ni swala kawaida. Ndio maana hata mimi nikifa mahali popote, kama familia wanaweza kunisafirisha, watanirudisha bila kuzingatia kuwa mimi nipo katika mazingira gani. Kama serikali itanisafirisha, ina uwezo wa kunisafirisha, itanirudisha mpaka hapa. Baada ya kusema hayo, nawatakieni maombolezo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.